Wanga anazunguka tu Raila Odinga sio governor. Mwache Raila pia apumzike bwana. Kila saa Raila, Raila, Raila amechoka bwana. Fanya kazi. Kila siku Raila, Raila amechoka na nyinyi bwana. Mnapea Raila stress. Hadi kwa sara baba anafaa kutulia na Ida. Baba uko wapi? Unamfuata kama hizi. Bwana mwache Raila pia apumzike bwana. Raila sio governor bwana. Fanyeni kazi yenu kama governor. Aya, asanteni sana kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Ukisikia mlevi fulani anasema kwamba Uhuru Kenyatta hakuajiri vijana, huyu ni mlevi.
Kabisa.
Kama kuna serikali ambayo vijana wamefaidika na wajashikwa na wajakandamizwa ni serikali Uhuru Kenyatta.
Kweli.
Hakuna siku Uhuru Kenyatta alikuwa anashika vijana. So ukisikiza mtu analalamika, my friend, wakati ya COVID-19 hakuna siku mwenyewe mimi nilala kwa nyumba hadi nimekosa kazi. Nilikuwa nafanya Monday to Monday wakati ya COVID-19. So saa hii hakuna kwa mambo ya quarantine na kazi hakuna.
Waligola.
Then wakuja hapo kunatupigia PR ya watu ambao ni waizi ambao wako ndani ya serikali. Mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya wale wameingia ndani ya serikali. Ni aibu ukisikia governor mzima ambaye amepewa pesa mingi ya budget ya Quran Homa Bay anazungumuza mambo ya Mheshimiwa Raila Odinga. Ye mwenyewe watu wa Homa Bay wameshindwa kupata maendeleo. My friend, Wanga anafaa kujua ya kwamba amechaguliwa kufanya kazi, hajachaguliwa kuabudu Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo sio kazi ya governor. Kama anataka kuabudu kwa Raila Odinga, aresign kama governor, aabudu Raila Odinga.
Yawa.
Hatuwezi danganywa. Huyu ndio governor alifungua juzi kampuni ya kusiaga unga inaitwa Mwakwa. Saa hiyo kampuni hakuna. Inafanya kwa mama yako. My friend, wacheni PR. Hatuko kwa PR my friend. Tuko hapa kutetea wananchi. Magavana wawache kuchezea akili ya wapiga kura. Saa hii gavana leo anaongea, unajua anasutuma Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yako Gladys Wanga, sio rika yako. My friend, sio rika yako.
Yawa.
Uhuru sio rika yako.
Kweli.
Blame yourself. Wewe unatoka Homa Bay, ni kampuni kama umefungua Homa Bay. Juzi ulifungua ya PR imelala. Uhuru Kenyatta kuna kampuni hapa Central ambayo anajiri wa Kikuyu. Wewe umeajiri nani huko Homa Bay? My friend, tunataka kuambia wale magavana ambao wanapiga PR jina Raila Odinga. Raila Odinga sio MCA, Raila Odinga sio senator, Raila Odinga sio mbunge, Raila Odinga sio senator. Mahali imefika tunafaa kuambia hao magavana, fanyeni kazi yenu mliochaguliwa mtende, muache kupiga PR. Mahali imefika, fanya kazi uliochaguliwa ufanye. Hii mambo ya propaganda ya kudanganya wananchi. Wanga badala aangalie jinsi wananchi watafaidika, yeye anapiga kipindi. Nataka kuambia Wajaluo wenzangu, lazima magavana wajue kazi yao. Wanga, heshimu Uhuru Kenyatta. Wewe kama gavana, nini umefanyia watu Homa Bay? PR, PR kila siku, PR, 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 PR. Gavana anatoka hapa atamfahamu Mheshimiwa Raila Odinga AU. Raila Odinga hataki kura ya Wanga.
Yawa.
Raila Odinga anataka kura ya Mheshimiwa Rais. So, kama gavana, ile kampuni ya Mwakwa iko wapi? Inasiaga wapi? Hiyo unga inauzwa wapi? Tuache kudanganywa bwana. Mimi nataka kuambia gavana wa Homa Bay, heshimu viongozi wakubwa kama Uhuru Kenyatta. Heshimu wapiga kura. Wewe ni gavana, uko na pesa ya wananchi wa Homa Bay. Ni nini umefanya naye kazi?
Waligola.
Ni mambo ya PR tu kudanganya. Ati anasema I support wale siasa ambao wamepewa kazi kwa asilimia 100. My friend, Rais William Ruto akikupea kazi anakupea kazi na malengo, sio kufaidi mtu. Raila Odinga ambaye kuwa waziri wa energy, ni nini amesaidia wale Wajaluo? Ni nini? Ni nini amesaidia Wajaluo? Ochilo Ayacko, serikali ya Kibaki, amekuwa the same same minister wa energy. Ni nini amesaidia Wajaluo? Ni nini? Luoland ndio kuna mahali hata kuna stima saa hii Luoland. Raila amekuwa minister wa energy, Ochilo wa energy. Sasa John, sasa nani Wandayi atafanya?
Wandayi.
Kama ameshinda baba yake Raila Odinga, ameshinda gavana Homa ya Migori, Ochila yako. Sasa James Wandayi ataweza? Tuache bangi ndugu yangu. Tuache bangi. Hizi ni kipindi. Akina Wanga wanafanya kipindi na Wajaluo.
Yawa.
My friend, kama kuna mtu anafanya Homa Bay kazi ni deputy governor Oyugi Magwanga.
Kweli kweli kweli.
Mbona sikudanganye bwana?
Tumewakataa, tumewakataa bwana.
Mbona sikudanganye? Ukitoa Oyugi Magwanga kwa mheshimiwa kwa Wanga, hakuna kitu bado Wanga anaweza enda.
Gladys Nagri zero. Hakuna.
Wanga hawezi hata deliver kura ward moja hawezi leta.
Hata ni one governor, one term governor.
Homa Bay, mtu ambaye anafanya kazi ni mwenye Homa Bay ni deputy governor Oyugi Magwanga.
Oyugi mwenyewe.
Tuache kubeba akili bwana.
Mwanamke
Oyugi Magwanga alishinda Awiti. Wao wakafanya hesabu wakarudisha nani? Awiti. My friend, nataka kuambia governor Homa Bay, wacha kuchezea akili ya watu wa Homa Bay.
Watu wa Mobe
Pesa ambayo umepewa ya county tumia vizuri. Jambo langu la pili nikimalizia, unapata mwingine pia hata kwao Suba hakuna hata barabara ya lami. John Mbadi pia anatupanga ati by next week nitakuwa nimetoa 48.8 billion pesa ya capitation education. My friend, punguza ujinga, punguza kiritimba, punguza kumbavu.
Na ufala.
Pesa yetu. Hao watu ndio wamekalia pesa ya wananchi. Pesa ya capitation education.
Bana wetu wache tupige nini yetu.
My friend, education lazima ilete pesa.
Wa tafadhali. Wewe hakuna kitu.
Mambo ya education lazima tupiganie.
Wewe utapewa time.
Mambo yetu hatunakubali bwana. Hii mambo ya watu kutukuja kutupanga na uchupuzi wakati watoto wanakaa kwa nini? Wanakaa bila kusoma.
Kwanga Mkenya.
Saa hii unasikia walimu wakuu wanasema kwamba watafukuzwa, watatoa watoto kwa madarasa kwa sababu pesa kuna. Then John Mbadi anaenda kutangaza kwa matanga ati nitatoa pesa.
Kumbafu yeye, kumbafu yeye.
My friend, Wakenya si wajinga Mheshimiwa John Mbadi. Nyinyi mmepeleka tumbo yenu kwa serikali.
Wewe kama umeogopa enda. Kaki duong' to pod iluor.
Nyinyi mmepeleka tumbo yenu. Nyinyi kama mawaziri mmepeleka tumbo yenu. Niambie, Opiyo Wandayi ameajiri nani? Hata kampuni tu ya kuchimba tu mshimo amepea nani? Akina Obungo Wich sasa wanalalamika Kisumu. Wao ndio wale walikuwa dayad ya kina James Wandayi wako wapi? Nimeambia nyinyi mmeoshwa Wajaluo, muda bado mtaoshwa until mfungue akili yenu my friend. Mwotoke kukumbafu na jinga ya kudanganywa kwa media.
Ujinga mjukuu hapo, mjukuu hapo, hapo. Hapo tumechoka nao.
Ruto ameenda Homa Bay mara ngapi? Ni nini Ruto amefanya Homa Bay?
Pressure.
PR na pressure.
Pressure.
Pressure, pressure, pressure ya ujinga tu.
Tunakula pressure.
Na kufunga pena.
Watu wanakula pressure. My friend, la mahali imefika John Mbadi hawezi kutusaidia Wajaluo.
Hawezi.
Opiyo Wandayi hawezi kutusaidia. Wanga hawezi kutusaidia. Mahali imefika unasikia mtu anauliza ati serikali haiwezi kukusaidia direct. My friend, enda Central. Enda hapa Kisii. Ndio ujue kwamba ukiwa serikali kama uko na akili utasaidia jamii yetu. Uongozi wa Muluya na Mjaluo Mudavadi wao wanafaidia tumbo zao.
Hawa.
Wale wananchi hawezi faidika.
Mjukuu.
Wache kutunganya bwana.
Kweli tumechoka bwana, tumechoka.
The same same na Wanga, the same same na kina Wandayi, the same same na kina John Mbadi wanajisaidia tumbo zao.
Waambie
Uongozi wao huwezi pata kule mashinani.
hawezi
Uongozi wao ni kwa tumbo zao na nyumba zao. My friend, enda kwa Kikuyu. Kikuyu akikuwa minister, ukienda village ambayo anatoka, utaona, utajua kwa hapa kuna bandera. Enda Gwase, hautajua kuna bandera ya minister. Huwezi. Kwa sababu gani? Ana serve interest yake binafsi.
na tumbo yake.
Tutoke mambo ya kiritimba bwana. Wanga anazunguka tu Raila Odinga sio governor. Mwache Raila pia apumzike bwana. Kila saa Raila, Raila, Raila amechoka bwana. Fanya kazi. Kila siku Raila, Raila amechoka na nyinyi bwana.
Matako ya
Mnapea Raila stress. Hadi kwa Sara baba anafaa kutulia na Ida. Baba uko wapi? Unamfuata kama hizi. Bwana mwache Raila pia apumzike bwana. Raila sio governor bwana. Fanyeni kazi yenu kama governor.